Ndugu viongozi, ndugu vijana, leo wakati ninazungumza na nyinyi Karatu, lipo jambo la heshima kubwa ambalo linafanyika katika nchi yetu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye pia kwa mujibu wa katiba ni mkuu wetu wa nchi na amiri jeshi mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, atakuwa akilihutubia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni utaratibu wa kikatiba wa kulivunja bunge hili, ikiwa ni ishara ya kuwa limefika ukomo ili kupisha uchaguzi wa wabunge na madiwani kote nchini. Kama umoja wa vijana tunampongeza sana Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa aliyoifanya miaka 5. Hakika sisi wote ni mashahidi kwamba Job Yustino Ndugai ni spika wa viwango, kazi ameifanya kweli kweli. Tumekuwa na bunge lenye tija, bunge ambalo limepitisha miswada yenye faida, bunge ambalo limepitisha sheria zenye tija, bunge ambalo limetuvusha kwenye bajeti ambazo zimeleta mageuzi makubwa ya maendeleo katika nchi yetu, bunge ambalo halikukubali kuyumbishwa na porojo na hoja za kipuuzi. Ni bunge lililoacha alama katika maendeleo ya Tanzania. Tupige makofi kwa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampongeza yeye Mheshimiwa Spika, tunawapongeza wasaidizi wake katika muhimili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunawapongeza sana wabunge wote kwa namna ambavyo wamefanya kazi ya uwakilishi, kazi ya usimamizi wa serikali na kazi ya utungaji wa sheria katika bunge letu. Hakika hata mtoto mdogo anafahamu kwamba Tanzania kuna bunge na limefanya kazi. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunamtakia kila laheri Mheshimiwa Spika kipindi hiki ambacho amemaliza majukumu yake ya awamu hii, lakini hatuna mashaka vijana, kina mama na wazazi na wananchi wote wa jimbo lake watahakikisha anarudi ili kufanya kazi hii kwa viwango zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Tunamwombea afya, tunamwombea mafanikio na hatuna mashaka atakaporudi atarudi na ari zaidi, nguvu zaidi na utayari uliobeba uzalendo wa kuhakikisha bunge linaendelea kuwa mkalimani wa dira ya serikali, mkalimani wa dira ya maelekeo ya maendeleo yetu, na bunge kinaendelea kuwa ni chombo cha heshima na muhimili unaotegemewa na taifa letu. Kwa hivyo tungependa salamu hizi za kitaifa tuzitolee hapa kwenu, kwa sababu Karatu ni watu bomba. Jipigieni makofi kwa kuwa bomba. Ndugu zangu, baada ya salamu hizi za pongezi kwa bunge letu na kuwatakia kila laheri wabunge wote baada ya kukamilisha majukumu yao ya kulitumikia taifa letu, ni imani yetu wale wabunge waliofanya kazi nzuri watarudi na wale ambao walisuasua watapata muda wa kupumzika kuwapisha wanaoweza zaidi. Ni utaratibu wa kawaida katika chama chetu kwa maana ya demokrasia, wala sio dhambi kutokurudi, wala sio ujanja kurudi, bali swala la kupata ama kukosa ni swala la kibali cha Mungu kwa wale anaowataka kwa wakati huo. Kwa wale watakaopata kibali tunawatakia kila laheri, tutavuka nao katika uchaguzi na hatimaye wataanza kututumikia mpaka mwaka 2025.